Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika site ambayo ni ya msikiti tunajenga. Mnavyoona tuko barabarani, ni alami hapa. Niwaambie hii kiwanja yetu iko kwa lami kabisa. Ndio tunaingia kwa site ya msikiti. Alhamdulillah. So far tujue tumefika wapi, nini tumebakisha, ndio tunaangalia namna itakavyokuwa. Kwanza nashukuru yoyote aliyechangia chochote alichochangia katika hii harakati ya msikiti. Alhamdulillah, kwa sababu kwanza hatukuwa na nia ya kujenga msikiti ambao ni mkubwa. Nia yetu tulikuwa tumesema tunajenga temporary, ambao hii temporary tulikuwa tumeiwekea idadi ndogo tu ya pesa, lakini pindi tulivyokaa tunazungumza idea ikaja kubwa, kwa sababu lengo na makusudi ni tupate kitu ambao ita sustain, yani itashikilia watu waweze kuendelea. Tukaona tujenge kitu ambayo itakuwa hata kama tuongeza msikiti nyingine baada in future, itakuwa maybe tutajenga ya wanaume, hii ikuwe ya wanawake, ikuwe upande ya wanawake, kwa sababu tumejenga kitu ambao ni strong. Hapa ilikuwa tuweke mabati, lakini tumeamua ikorogwe yote na ikapigwa face vizuri sana unavyoona. So hapa ndio tunasubiri tu imalize 28 day, 21 days ikauke ndio tunini. So cameraman, kama unanipata vizuri, unaona msikiti tumeweka madirisha, dirisha zilikuwa hatujaziweka, ndio hivyo. Mabati tumemaliza kupiga mabati yote, alhamdulillah. Kwa hiyo neema, mabati yote tumeweka nini huku tumepiga, manake ilikuwa lazima tuweke molding nyingine. Unavyoona mashallah, imekuwa so smart. Hapa sasa ni rangi tu imebaki, na mambo ya vioo. Nataka uje tu pande hii, manake ndio watu waangalie msikiti upande wa sasa. Ikija hivi hapa ni msikiti upande ya wamama, na alhamdulillah, yani hapa kulikuwa na kiu ya dini kwa sababu darsa imeanza, wanawake wanafunzwa hapa alif ba ta tha, wako hapa wanafunzwa wanawake na wanakuja. Ukiona shosho pia anakuja, ni mmoja katika wale wanafunzi wanasoma hapa. Yani watu walikuwa, kwa sababu hapa watu wote ni wakusilimu, mpaka mwenye kutoa kiwanja ni mtu wa kusilimu. So wamama tayari wao wameanza kusoma dini. Kila naambiwa kwa saa hii mashule zimefungwa, kila jioni wako hapa wanaendelea kusoma. Sasa ukiingia upande ya wadada, nataka umulike kidogo hapa. Wao wanaendelea kusoma mashallah, mashallah. Kuna ustadha anawafunza hapa kila siku mashallah. Mwenyezi Mungu amlipe na afungulie mambo yenu mashallah, kwa sababu elimu ndio tulikuwa nataka. Partition tulianza kuweka, njoo pande hii tumeanza na bado mashallah, alhamdulillah. Masomo inaendelea, maanake kiu ilikuwa kubwa sana. Upande wa milango ilikuwa bado hatujaweka, lakini mashallah kila kitu hapa naona inaenda inavyotakana. Milango tumeweka ndio hiyo, cameraman kama anaipata vizuri, tumeweka ndio hivyo namna tumemaliza. Maanake upande ya mabati, milango, dirisha tumeweka. Sasa kilichobaki nataka tuingie ndani kidogo. Cameraman, tuingie ndani kidogo ndio tuone kilichobaki. Mashallah, msikiti wetu uko namna hivi. Hapa ndio kwa wanaume. Kwa wanaume ndio hapa. Mashallah, partition ile tulikuwa tunasema tunaweka upande ya hapa kugawanya, ndio hii tumeweka. Mashallah, ajab sana. Tulia tu dakika kidogo, mafundi naona nao wako bado kwa site, tunaendelea. Njoo pande hii. Haya, tuna ustadhi wetu ambaye ni Salim. Somo yangu mashallah, yeye ndio mtu wa kuweka tiles. So ukiwa kwanza uko na kazi uko nayo, unaweza ukamuitia, kwa sababu ndugu yetu Muislamu kazi yake ni ya tiles na anaweka ajab sana mashallah.
Ukiona hii nyumba namna ameweka tiles, na kuna tiles inapanda hapa bado, itakuwa ajabu sana. Kuna mshipi inapanda hapa, itakuwa ajabu sana. Hii ni ile tumekoroga, so lazima imalize 21 days, imalize ndio tutoe, kwa sababu tulikoroga vizuri, mashallah, ajabu. Tukitoa mambo inaendelea. So far msikiti tumefikisha hapo, na tunashukuru kwa yeyote aliyetoa. Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Mashallah, kuna watu wamechangamka sana na wametusaidia sana. So Mwenyezi Mungu tunamuomba awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama, awajengee nyumba katika pepo paradise, kwa sababu nao wamefanya juhudi katika hii ardhi. Allah naye awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na kile ambacho tumebakisha sana, umeona hii partition tumeweka, tunataka partition ya kuweka hapa pande hii, manake hapo ukiangalia tiles imewekwa vizuri sana. Hapa tunataka kuweka partition kama hii plywood. Plywood tunataka tuziweke hivi, plywood iwekwe upande ya ndani ambayo itakuwa ni colored. So next time ukiangalia itakuwa iko smart sana. Hii ni nyumba ya Allah, mahali ambao watu wanakuja kumsujudia Mwenyezi Mungu, msikiti wanakuja kumsujudia Mwenyezi Mungu. So ukitoa chochote ambacho utatoa, wallahi utapata malipo yake mbele ya Allah. Kwa sababu hebu angalia wanawake saa hii wanaendelea kusoma alif ba ta tha, ni watu wa kusilimu, wamesilimu na wanahamu sana, wanaendelea kusoma. Ustadha hapo anaendelea kuwafunza. Hapa napo wanaume wanaanza darasa zao, wanaanza kufunzwa dini. So ni area ambao tunakuza Uislamu, kwa sababu ni area ambao Uislamu ndio umeingia. So tunahitaji support kubwa sana, kwa sababu hapa ni Kiambu tena ndani na watu wengi wanasilimu. So ile tunataka support kwanza, tuweze waweze kusoma na waweze kushika dini, alafu huko kwingine wataendeleza. Ndio unaona twaomba tu tusimamishe hii structure iwezekane kupatikana, alafu masuala ya dini iendelee. Ile kitu ya pride ambayo tunataka ndio tumalize upande ya ndani, ndio tutoke nje. Plywood, tunahitaji plywood ambao zinakuja pesa yake pamoja na reba iwekwe pande hii na pande ya ndani pia, upande ya wanawake hizo plywood zinatakana pande hii yote. Plywood inakuja 64,200 pamoja na reba. So tukipata Muislamu mmoja akasema atatoa 64,200 ya plywood ambayo inawekwa katika nyumba ya Allah, msikiti, haiwekwi katika nyumba ya mtu yeyote, inawekwa katika nyumba ya Allah, kwa sababu misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sehemu ambayo watu wanakuja kumsujudia Allah, watu wanakuja kusoma Qur'ani, maneno ya Allah. Ukitoa kwa ajili ya Allah ukasema hii 64,200 mimi napatiana katika hawa, iende iweke katika ndani ya msikiti, hiyo material ingie katika ndani ya msikiti, Allah atakufanyia mambo yako wepesi. Hii ndio wakati wa kutoa sadaka, wakati uko na nguvu. Chako ni kile umekula na kile umetoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Maanake ukiondoka zile umebakisha, watu wengine wanapigia mahesabu. So tunataka 64,200 kwa ajili ya plywood ziingie, ambao tumehitaji za karad, zinakuja za karad ambao ni za white. Hataki ile ingine tukichukua tena lazima upige rangi, inachukua gharama ingine mingi sana. So ndio tunahitaji hii. So tunaomba Waislamu ule atasikia tupate hiyo plywood ambayo inakuja 64,200 kwa ajili ya Allah. Jambo ingine ambayo tunahitaji kwa dharura, kwa sababu hapa by Ijumaa alhamdulillah, kuna Muislamu mashallah, Allah amlipe, ametuahidi mkeka. Tumeahidiwa mkeka inshallah ya msikiti, hiyo nao tunasubiri kama itakuwa imepatikana by Ijumaa tutakuwa tumeweka, manake tunakuja tukimalizia. So alhamdulillah, kwa hiyo tunashukuru kuna huyo Muislamu ametuahidi hiyo ya mkeka inshallah. Tunahitaji vioo. Hii dirisha zahitaji kuwekwa vioo, vioo zake pamoja na pale kwa mlango pale juu na dirisha zote ziwekwe vioo. Hii vioo pamoja na reba, vioo pamoja na reba inakuja 30,000. Vioo yote pamoja na reba, kwa sababu tunaweka vioo inaitwa ya one side, si ndio hiyo one side, alafu hapa juu inawekwa ile ya karad, kuna karad inawekwa, so bei yake iko juu kidogo. So vioo inachukua 30,000. Kuna Waislamu wana uwezo 30,000, sijui ni dola ngapi saa hii, ni kama dola 250 hivi, si ndio? Manake dola iko juu, hata ni dola 200, dola 200 Tukipata hiyo dola 200 inakuwa vioo tumepata, because nataka 30,000 Kenyan money. Hiyo ni vioo. Tuna kitu ingine ambayo ni ya muhimu sana ambayo tunahitaji Waislamu, ambayo imetubakisha sana katika hiyo msikiti. Stima ambayo wiring ya kuweka ndani, tumeweka piping. Kama nani anaziona vizuri, ndio hizi tumefanya piping zote tumeweka, ndio hizi hapa. So tunataka wire. Wiring yenyewe hapa ndio kizaazaa kimekuja, kwa sababu wiring peke yake, wiring pamoja na reba yake, reba ya mtu ambaye anaweka wiring kwa hii msikiti, mahesabu yake imekuja mingi, imekuja shilingi 200,000 pesa ya Kenya. Wiring inawekwa yote sehemu hiyo. Kuna wiring pia ya speaker za kutoka nje, za horn speaker zile za muadhin, za kuadhiniwa za nje, na tuna speaker tunahitaji pia za ndani, hiyo tutakuja. So wiring inataka 200,000. So Muislamu kama una uwezo na unajua kuna leo na kesho, nusuru dini ya Allah wakati una uwezo, kwa sababu Allah amekupa uwezo na unaweza. Tuweze kumalizia. Nataka 200,000 ya kufanya wiring hii msikiti kwa ajili ya Allah, pamoja na reba yake iko hapo ndani. Tunaingia, tunahitaji kitu ya nne ambayo ni speaker. Tunahitaji, kuna mashini inahitajika, mashini ambayo itakuwa hapa amplifier, ambayo hii amplifier Waislamu najua inatumika katika msikiti, na tunahitaji maspika. Kuna spika zile zitawekwa za siku hizi, hizi modern zinawekwa hapa na ingine pale na ingine kwa wanawake. Hizo ni za ndani. Alafu juu zinawekwa horn speaker, alafu kuna hiyo, kuna ile stand ya mic ya hapa ya mtu akitoa hutuba. Khatibu akitoa hutuba Ijumaa ile ya kuzungumza, mawaidha ikitolewa inahitajika hiyo, na microphone zake za hapa ndani ya msikiti. Tumefanya quotation pale Rudhuri, watu wanajua Rudhuri Avenue hapa Nairobi. Duka ukienda hapo kuna Majestic, duka ya Majestic hapo. Tumepata hiyo address yote, hizo vitu equipment inataka 139,000, 139, kwa sababu amplifier tunachukua kubwa. Amplifier ile inatakana ni amplifier kubwa ambao kidogo itakuwa ikihodi msikiti vizuri mashallah, na inaendelea kukitokea chochote, inafanya shughuli hapa hapa kwa ajili ya Allah. So Waislamu, hiyo ndio ombi letu. Tunaomba, tumetoka mbali, tunamalizia. Tumetoka mbali, tunamalizia. So tunaomba kwa ajili ya Allah. Muislamu unanisikiza pahali popote ambapo unanisikiza, hii msikiti tunajenga kwa ajili ya Allah. Hapa watu wote ambao wako hapa ni watu wa kusilimu. Ajabu sana, mwenye ametoa kiwanja ni mtu wa kusilimu. Ajabu sana, manake ni interior, ni ndani upande ya Kikuyuni. So tunahitaji, hilo ndio ombi letu, tunaomba tupate kwa ajili ya Allah. Tunahitaji hizo vitu nne kwa dharura. So ikipatikana, alhamdulillah, tutashukuru sana. Ikipatikana tutashukuru sana. Vioo 30,000. Plywood tunataka ni 64,200. Wiring ya msikiti pamoja na reba inataka 200,000. Public address ambayo ni ile ya msikiti ya hapa juu na hizi speaker za ndani na amplifier na kila kitu zake zinataka 139,000. Muislamu una uwezo, chombo unanunua kwa ajili ya msikiti ya Allah, hapa utapata thawabu leo, na hii ni sadaka tujalia. Uwe ukitoa hata ukikufa bado uko kaburini, watu msikiti inaendelea. Hiyo ni sadaka tujalia, bado unalipwa. Na wale ambao wametusaidia tunashukuru sana. Na nataka nimalizie, ndio Sheikh Ali aanze ama Hassan. Na hapa pia ukiangalia tulikuwa na shughuli, naweza ukanini kidogo, angalie juu hapa ndio mahali itakuwa sehemu ya kutawadhia wanaume, itakuwa hapa, na hapo tumeanza alhamdulillah, tumefikisha hapa. Alafu hapa pia tutafunika inshallah. Alhamdulillah, mabati kuna yale yamebaki, so mabati nadhani hayatakuwa tatizo sana, tutakuwa nayo, tuko nayo ile ya kubaki hapa. Alafu hii tutakuja kumalizia inshallah, lakini tunataka kwanza tumalize ndani ya msikiti, kwa sababu tukimaliza na hizo vitu kuna kitu tutataka inaitwa rangi. Rangi pia tutakuwa tunahitaji. So far tumefikisha hapo, na kuna mitaro tumewekaweka hapa ya wanawake, itakuwa pande hii mahali ya wanawake ya kutawadhia itakuwa hii sehemu, wanawake itakuwa hapa.
Kwa sababu hapa tunaweka ukuta, hapa itakuwa na ukuta, naweka ukuta, wanawake itakuwa hapa, wanaume watakuwa wanapita pale kwa ile njia. Choo nazo ndo hizi, ukiangalia choo za wamama zitakuwa pande hii. Ukiona hii ni manhole tulikuwa tumeanza kuchimba, na ile ingine ni manhole ya kuingiza choo pale. So tulikuwa tumeshaanza kazi, lakini tumekwama kwa sababu ya finance. So far so good, alhamdulillah. Nashukuru kwanza kwa wale Waislamu wametushikilia, wale Waislamu wametushikilia. Wallahi Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho ya rehma, kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana. Hatukuwa tuna imagine itafika hapa, kwa sababu plani yetu ukiangalia nyuma katika video zetu, plani yetu ilikuwa msikiti tu ya mabati tuweke tu hivi hivi. Tena ndio tulikuwa tunatangaza tunahitaji temporary, lakini tulipoanza kazi ikaonekana kuna umuhimu tujenge msikiti ambao inadumu na itakaa sana, ambao itasaidia watu wa hapa. Kabla ije mambo mengine, kwanza tupate msikiti ambayo ni msikiti strong, na tumetengeneza hii msikiti. Hii msikiti ni very strong kwa sababu iko na chuma. Hizi ni chuma zote zimesimama ni chuma. So alhamdulillah, so far tumefika hapo, na nadhani kila Muislamu ambaye ana uwezo namba utaiona hapo chini, nusuru dini ya Allah wakati uko na uwezo, wakati uko uhai. Kuna siku utapatwa na malakul maut, utaomba la urudishwe duniani ufanye jambo la khairat, lakini itakuwa too late. Saa hii Allah amekupa nguvu, amekupa uwezo, unaweza ukapatiana shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 2,000, shilingi 1,000. Wallahi, na hiyo yote unatoa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya nyumba ya Allah ijengwe, na wewe Mungu anakujengea nyumba peponi, kwa sababu umenusuru nyumba yake ikapatikana katika hii ardhi, watu wakaswali wakapata dini kwa wepesi. So tunahitaji hii nusra kwa ajili ya Allah, ni jambo ambalo la dharura sana, tunahitaji kwa ajili ya Allah. So inshallah, na ingine tutakuja mambo ya rangi, kwanza tumalizane na hayo ambayo ni muhimu sana, mambo ya ndani inshallah. So namkabidhi shekhe wangu, mwalimu wangu Ali pia naye afikishe inshallah mawili matatu kwa wale Waislamu ambao watakuwa na uwezo, wallahi watushikilie mkono kwanza tupate hizo vitu nne, kwa sababu ndo dharura kubwa. Ali hizi tukipata alhamdulillah. Kwanza ni hiyo vioo ya 30,000, plywood ni ya ndani ambayo ni karad, hiyo itakuwa karad ni inakuja 64,200, na tunahitaji wiring ya msikiti inakuja 200,000, na tunahitaji inakuja 100,000.
Total ni ngapi ndio?
Tunahitaji hizo vitu speaker nini ya nje na kila kitu inakuja 135,000. Toto ilikuwa imeingia 400,000, 430,000. So 430 ndio tunahitaji, ambao ni almost dola saa hii dola katika shilingi ya Kenya dola iko juu.
Mashaallah. Iko juu ya
So hizi ukiconvert kwa dola inakuja kama dola
4,000
4,000,
ni dola 3,700 800
kama sijakosea, ni hapo hivyo.
ni hapo tu.
Iko hizo area ambao dola iko juu. Sasa hii dola katika Kenya sehemu nyingi wana change na 152, 157 huko.
Yeah.
Yeah. So Muislamu kuwa na uwezo nusuru, angalau tuweze kumalizia hii kazi. Ni kazi ambayo tumeanza na alhamdulillah, sisi ndio tumekuja tumefanya muhadhara hizi eneo, tumefanya hapa Gikuni, utaona hata kwa YouTube zetu tumefanya huku sehemu, wakati hiyo hakuna msikiti, lakini saa hii imepatikana alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. So fanyeni nusra kwa ajili ya dini ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaa saa mahad iyo shukri iskale ee allihii koonkan ina keenay ee muslimada inagu maneystaa mahad iyo shukri iskale. Maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa walaalayaal ee masaajidkii aad dhisayseen oo aad tabaruca aad ku bixiseen oo aad xoolina aad ku bixiseen ayaan maanta idiin soo bandhigaynaa. Wixii ka haray qaybtii ka hartay ayaan idiin soo bandhigaynaa. Waa aragtaan masaajidka qaabkaasuu u yaallaa, waa la kala googooyey maasha Allah. Ixraamkii waa la dhisay, Walaalayaal, waa aragtaan maanta aad baa looga baahan yahay diinta muslimka aadaa looga baahan yahay. Waa waxbarashada diinta muslimka aadaa looga baahan yahay. Waa aragtaan maanta hablaha meesha ka dhiganayo oo macallina loo helay. Hablahan qaaraab weli aan soo muslimina leh waa imaanaynaa horta masaajidka dhammeeya. Waad aragtaan walaalayaal, maamooyinkan darsiga loo dhigayaa hadda waa kan alif ba ta ayay akhrisanayaan. Waa u jeedaan juska koowaad ay sii mari doonaan. Ilaaha darsigan xoolahan ula baxdeen. Maantana waxaa idiin soo bandhigaynaa walaalayaal, masaajidkan hoosha uu u baahan yahay ma yaro, waxyaabo badana u dhidhiman, finishinka aad u qarash badan. Horta birihii dhagaxaanta haddii la jajoojiyo waxyaabo badan oo la nashnashayaa dhiman, oo waayarankiyaa noo dhiman, oo daaqadihii baa noo daaqadihii oo muraayadihii daaqadaha noo wada dhiman, oo public addresskiyaa noo dhiman, macnaha samaacadihii iyo waxyaabo badan ay noo dhiman. Katiifadii dhulka la dhigi lahaa, bahalkii la dhahay, dirintii lagu fidin lahaa meeshaan nin muslim noo ballan qaaday, wuxuu yidhi anaa keenaya, qof kale ha weydiinina. Salliyadii masaajidka la dhigi lahaa nin baa noo ballan qaaday, khayr Allah ha siiyo walaalkeeni. Walaalin kuwii bixiyey xoolahoodii, kuwii bixiyey iyo kii aan bixininba iyo kuwii bixin doonaba, Ilaaha dirsi ula baxaayo, khayr Allah idin siiyo, xoolihiina Allah idin barakeeyo, waalidiinta hadday dhinteen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaba Allah ziyaadiyo. Walaal meeshaan qarashaa loo baahan yahay. Masaajidkan inaan dhammayno idinkaa bilaabay, waa wada bilaabnay, haddana inaan wada dhammaynaan doonaynaa. Waa aragtaa masaajidkan waxyaabo badan u baahan yahay. Meeshaan wuxuu u baahan yahay wax ceiling la yidhaahdo, ceiling board wax la yidhaahdo u baahan tahay meeshaan, oo in lagu dhejiyo birahan la qariyo, oo alaabtaasaa loo baahan yahay. Waad aragtaan daaqadahan muraayadahay u baahan yihiin. Muraayadaha daaqadaha waxay qarashkooda waxa waaye 30,000 waay. Macal shaqaalihii fuudigii muraayadaha gelin lahaa, leebarkii iyo macal muraayadihii beecoodii iyo transportkii meesha lagu keeni lahaa 30,000 waay. Walaalkeen wuu idiin sheegay, marar uu idiin sheegay. Plywoodiga meeshaan galaayo waa idin tusi doonaa, xagguu dhinacaasu yaallaa. Waa plywood oo cad sida kan hadda aan qaybtan u kala goynay. Meeshaan wixii lagu kala gooyey oo mid ka yara oo jilicsan, tan aaday u adag tahay, mid ka yara jilicsan oona ka qarash yar ayaan rabnaa inaan ku dhedhejinno meelahaan oo idil oo bannaan oo macnaha jiingadaha laga arkaayo iyo alwaaxdan in la qariyaa la rabaa. Walaal lacagta qarashkaas oo plywoodga galaayo waxa waaye 64,200 oo shilin waay. Waa macal leebarkii. Alaabta marka aan sheegno macal leebarkii baan ku darnaa. Leebarkii iyo alaabtii waxay isku noqonaysaa plywoodkaas 64,200. Meesha tan wixii badan oo qarash badan galaya waa wiring. Wiringka waa laba qaybood waay. Wiringka midka dabka keenaya iyo midka samaacadaha lagu xiraayo. Meesha systemaa la gelinaya, mashiina la gelinaya, amplifier la yidhaahdo meeshan mashiinkaasaa la gelinayaa. Markaasuu waayaradii uu microfonada u qaybinaya, samaacadaha u qaybinaya. Dhinaca kalena waa waayaradii korontada ilaa security lightigii ilaa masaajidka gudihiisii iyo korontadii adi masaajidka lagu isticmaali lahaa. Oo haddii hadhow aan u baahano, haddii ceel in la qodo loo baahdo, ama haddiiba biyo oo macnaha booyadaha hoos yaalla kor lagu saarayo loo baahdo, korontadaas shaqo badan ay qabanaysaa. Marka walaalayaal, korontadaas 200,000 waay, maca leebarkeedii iyo canshuurtii dowladda la bixin lahaa iyo waayaradii la gelin lahaa waa 200,000. Waxaa noo haray public addresskii. Public addresski macnaha waxa waay samaacidihii oo wayarka aan ku jirin, samaacadaha keli iyo waxa waaye amplifyihii waxay noqonaysaa 139,000 in total. Ani hadda weli mana xisaabin, ma jamleynin, laakiin walaalkeena wuxuu inoo sheegay inay noqon doonto lacagtan loo baahan yahay 430,000 inay tahay. 430,000-ka walaal, hal qofaa la bixi karo, ama laba qofaa isku dardarsan karto, ama shan qof ama lix qofaa isku dardarsan karto. Meesha tabaruca looga baahan yahay, wax alaale wixii aad heli kartaan Ilaaha dirsa ula baxa.
Maanta adduunka aan joogna inta aan noolnahay xoolaheena aan ka faa'iidaysanno. Wuxuu Ilaahay inagu irsaaqay aan aakhiradeena ooga faa'iidaysanno. Dabayaaqadii baa la joogaa walaalayaal, masaajidka wuu dhammaanayaa. Intaas yaroo u hartay yaanan ka bakhaylin, wixii yarna yaan lala xishoonin, wixii badanna yaan lala bakhaylin. Ilaahay dartiisa aan ula baxno. Wax yaraa noo haray, intaas yar walaalayaal Ilaahay dartiisa aan u dhammayno. Ilaahay jannatul firdaws naga wada kulmiyo. Ee waalidiintiina Allah u naxariisto, kuwii dhintay iyo kuwii noolba naxariis waa loo wada baahan yahay. Annagoo idil Ilaahay adduunkan korkiisa ha noogu naxariisto, aakhirana ha noo naxariisto. Intaasaan aan idinku soo gabagabaynayaa. Xoolaheena aan la baxno, Ilaah hortiisa aan wax geysano. Maalin aan maanta ahayn aan u baxsan doonnaa walaalayaal. Adduunkan muddo yaraan joognaa, inta aan noolnahay Ilaahay dartiisa xoolaheena aan ula baxno, Ilaah hortiisa aan wax geysano. Ana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli diri doontaan shaashadda aad ka arki doontaan waa nambarka Sheekh Saalim, macnaha gurubka iskale. Nambarka Sheekh Saalim ayaad ka arki doontaan, shaashadaad ka arki doontaan. Ilaaha dartiisa xoolaha ula baxno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, waxaan soo dhaweynayaa walaalkeeni Sheekh Xasan Kariyoki. Karibu sana ndugu yangu. Nimesema total ni 140, 430. Kwa hivyo.
Ni sawa sawa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama vile mashekhe ambayo wameongea Sheikh Salim na Sheikh Ali na wameeleza kuhusiana na mambo ya msikiti, na alhamdulillah tunashukuru Allah na tunaombea Waislamu wote ambao kila Muislamu ambaye ametoa shilingi yake katika kufikisha msikiti hapo, Allah pia awajengee nyumba katika janna na awape afya na awape nguvu, na kama ni biashara wanafanya Mwenyezi Mungu aweke baraka ndani yake, na kama ni kazi wanafanya Allah aweke baraka ndani yake. Na kusema kweli hii ni sehemu ya Kikuyu, na hapa narudia kila siku, huko ni vijijini Kikuyuni ndani. Na nilisema ya kwamba sisi tuko wengi katika Kenya hii, lakini katika Uislamu tuko wachache, na ni kama tuko minority namna hii. Na kwa kusema kweli kujenga msikiti sio mchezo. Sisi tulifanya bajeti kidogo tukifikiria, kwa sababu nia yetu ya kwanza ilikuwa tujenge kanyumba kadogo tu watu wapate kusalia, lakini tulipoamua kutengeneza msikiti ambayo itakaa kwa muda, lakini bajeti yake imekuja juu sana, hatukuwa tunajua. Alafu unajua Kenya saa hii, nafikiri wale wako nje mnasikia habari hapa kwetu, vitu ziko juu, taxi ziko juu, kila kitu unaenda kununua, hata kasoketi kidogo ya stima kama ulikuwa unanunua shilingi 50 unakuta sasa imefika karibu 100. So inakuwa ni kuna changamoto kubwa sana, na kama mnavyoambiwa ni kwamba kweli tunahitaji hizo vitu, na mmeambiwa mambo ya hizi madirisha, mmeambiwa mambo ya plywood. Plywood itakuwa inafanana na hii. Hii iko hapa hivi, nafikiri mwenye kamera nafikiri unaonyesha hiyo, itawekwa ukuta, itakuwa namna hiyo, inafanana hivyo. Kwa hivyo itafanana hivyo yote na itakuwa smart. Nafikiri ukiangalia next time utaiona vile itakuwa smart hii nini. Na hapa ni kibla hii. Kibla hii naona ilikorogewa juzi, sasa mpaka ingotungojee ikauke ndio ijazwe zile hizi nini zake za chini hizi. Alafu mambo iko mingi. Hii ni ndani, tunataka interior. Interior, tutoke interior tuende nje. Nje pia kuna kazi kubwa sana kule nje. Kwa hivyo hapa tunajaribu tufanye hivyo, na kama mnavyo tumesema ni kuna 30,000, kuna 64,200, kuna 200,000 na kuna 149,000. Kuna 30, 64, 200, kuna 200,000 na kuna 139,000. Rangi hatujaweka bado. Hapa ni ndani peke yake. Tunamalizana na ndani alafu ndio tuende nje sasa. Kwa hivyo hii Waislamu, unajua hakuna kitu mzuri kama kujenga nyumba ya Allah. Na hakuna kitu ambaye iko na thawabu mzuri kama hii sadaka tujaria, ambaye wewe pengine mama yako hayuko duniani, baba yako hayuko duniani, mtolee katika kujenga nyumba ya Allah. Ni ili naye ajengewe nyumba katika janna. Ni ili apate thawabu zake zimfuate mpaka pale walipo kaburini. Kwa hivyo tunawaomba Waislamu wale wanatusikiza, wale ambao tumeanzia nao chini na wale wengine ambao wanatusikiza, tujenge hii nyumba ya Allah tuimalize. Hapa tunataka Tuone watu hii msikiti Ijumaa zinazokuja, ambaye msikiti tutakuja kufungua baadaye ikishamalizika, tukuje tuone imejaa. Already ni kama imejaa kwa sababu watu ni wengi kweli kweli, lakini hawakuwa na pahali ya kufanya ibada, lakini sasa wamepata. Na watu wa hapa wanashukuru sana na wanaombea Waislamu dua sana wale wametoa. Kwa hivyo inshallah tushikane pamoja. Hapa kunatakana 400,000 almost 400,000, tuseme ni kama 450,000 inatakikana kwa dharura saa hii. Tumalize interior, tuweze tulete mkeka, mkeka iwekwe na mambo mengine. Tunaenda step by step. Tukimaliza interior tunaenda nje. Sasa tukifika nje tunafika mambo ya choo, tunafika mambo ya pahali ya kutawadha, tunafika mambo ya kuweka kabro hapa nje yote lazima ziwekwe kabro hapo ya kuzunguka msikiti, alafu tupige rangi nje na ndani. Basi nafikiri nyumba ya Allah itakuwa basi imeng'ara kweli kweli, na inshallah kwa uwezo wa Allah hapa tunasemaga ni nyumbani kwa sababu ni kwetu, na wale watu wako hapa wengi wao ni wale wanaongea lugha ya Kikuyu na sisi wenyewe ni Wakikuyu. Mwenye kutoa ploti ni mtu wa kusilimu, mimi mwenyewe naongea pia ni mtu wa kusilimu, ule alikuwa anaongea hapa Salimu Ngugi pia ni mtu wa kusilimu. Kwa hivyo tunafurahi sana tukiona mambo kama haya. Hatuku expect tukisilimu tutakuja kufanya dawa na tutakuja pia tukuje nyumba kama hii kwa sababu ya kupitia kwetu ipatikane katika mtaa huu. Kwa hivyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu wale ambao wametoa, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali mambo yao, na hiyo hela tunataka hiyo ni ya dharura kwanza tumalize interior 450,000, tunaomba ikipatikana itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo namalizia hapo kwa sababu mengi ambayo ningeongea alikuwa ndugu yetu, mandugu yetu Mashaka Ashaka Ali na Shaka Salim walikuwa wameshaongea. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.